Yeah, producer mkongwe na jaji kutokea shindano la kusaka vipaji vya kuimba, nazungumzia BSS, na si mwingine ni Master J, ambapo ameweza kuteka headlines mara baada ya kuzua mijadala mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii mara baada tu ya kuzungumza maneno ambayo yalionekana ni kama vile kashfa kwa msanii mkongwe Ali Kiba. Na leo ameweza kuja na jambo lingine kubwa ambalo mashabiki wa Diamond Platnumz wameonekana kama vile kutokupendezwa na kile ambacho Master J ameweza kukizungumza juu ya mkali huyo wa muziki, namzungumzia Diamond Platnumz, ambapo mashindano hayo ya BSS ambayo ameweza kutamatika huku CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz akiwa kama mgeni rasmi wa mashindano hayo, ambapo alipata wasaha wa kuzungumza na maneno machache kidogo kuhusiana na vipaji vilivyoonekana pale na siku hiyo, huku akiwaahidi washindi wawili kwenye lebo yake kuweza kuwasaini pale. Baada ya kutangaza ahadi hiyo bana, jaji wa mashindano hayo na mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania Master J ameonekana kupinga kauli ya Diamond Platnumz na kusema kuwa kama Diamond atawasaini vijana hao basi atastaafu kuwa jaji wa mashindano hayo ya BSS, kwa maana ndio ilikuwa ndoto yake. So maneno hayo ambapo ameweza kuyazungumza Master J alipoweza kuweza kutoa yake kuhusiana na kile ambacho Diamond ameweza kukitoa kama ahadi pale katika ule usiku wa BSS kutokana na wale washindi ambao wameweza kupatikana pale, moja kwa kijana Moses Luka kutokea nchini Kongo, lakini pia Salu kutokea nchini Tanzania wameweza kuibuka, ni mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, na hii imekuwa ni Beyond the Borders kweli, kwa sababu tumeona washiriki mbalimbali kutokea katika mataifa tofauti tofauti hapa Afrika ya Mashariki, kuanzia Kenya, Uganda pia, lakini pia Tanzania, Kongo, au sio bwana? Tumeweza kuona vipaji vikubwa sana. So Diamond ameweza kupingwa kauli yake na Master J kwamba hana uwezo ama hawezi kuwasaini wale vijana wawili ambao waliwaahidi ataweza kuwasaini pale katika record label ya Wasafi, licha ya kuwa kunaonekana kwamba pale Wasafi tayari nguvu imeweza kupungua, kwa maana ya Mbosso Khan Mshedede ameweza kujiachia, ameweza kujitoa katika record label hiyo, lakini pia alianza Rich Mavoko, akafuata Harmonize, akafuata Rayvanny na sasa hivi Mbosso. Sasa amebakia tu ni ambaye ni Zuchu, Lavalava pamoja na D-Voice ambaye ndiye igizo jipya ama ingizo jipya kwa wasanii ambao wako pale katika chini ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa amepanga kuweza kuwaongeza wasanii wengine, na kati ya wasanii hao ambao wameweza kutaka kuwaongeza ni wale washindi ama mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wa mashindano ya Bongo Star Search BSS, ambapo ni Moses Luka kutokea Kongo, lakini pia Salu kutokea Tanzania, ambapo Master J ameweza kukanusha kauli hiyo na kusema kwamba Diamond hawezi kufanya hicho kitendo ambacho amewaahidi wale vijana na kuwaahidi wa Tanzania. Sasa ukiwa kama mdau kwa kile ambacho Master J amekizungumza na kwa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiahidi kwa wale vijana, unafikiri hiki ambacho ameweza kukizungumza Master J kina ukweli na kitawezekana, ama ndio vile vile tu porojo za Diamond Platnumz kila siku amekuwa akizungumza na kutoa ahadi mbalimbali, ama ni swala la muda tu? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na utakomentisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo unajipatia mastori yote makali na ya kijanja ambayo huwezi pata sehemu nyingine yoyote. Endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kuenjoy na kupata story nyingine nyingi kali ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote.